Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Aliyemchora tattoo baba mzazi wa rapper Drake aitwaye Dennis Graham ameamua kufunguka kupitia TMZ kutokana na mashambulizi kwa makubwa sana kwa ile picha ambayo kwenye ukurasa wa Instagram wa Drake aliposti ikimwonyesha baba yake kwenye mkono wake wa kuume amechora sura ya mtoto wake Drake kama ambavyo unaona kupitia picha hii. Na baada ya Drake kuiposti siku za hivi karibuni akasindikiza na caption isemayo, nilikuwa nimeketi na kufikiri ni kwa nini baba ameamua kufanya hivi, yani kuichora sura ya mtoto wake akimaanisha yeye mwenyewe Drake kwenye mkono wake, na kisha kuendelea kwa kusema sisi ni familia, na kisha kumaliza na emoji za kucheka. Kitu ambacho kilikuwa ni tofauti na maybe Drake alivyokuwa anategemea ni reactions za mashabiki ambao wengi walilalamikia mchoraji wa hiyo tattoo amemkosea pakubwa sana Drake. Ni ngumu kumtambua kama kwenye huo mkono aliyechorwa hapo ni Drake, na wengine mpaka kulalamika na kudai kuwa mchoraji wa tattoo hiyo alitakiwa kabisa kufungwa kwa makosa ambayo ameyafanya. Sasa mchoraji wa tattoo hiyo aliyemchora baba mzazi wa Drake naye ameamua kujidefend kutokana na malalamiko hayo kwa makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa Twitter pamoja na Instagram, ambapo kupitia TMZ alifunguka na kusema kwamba alikutana na baba mzazi wa Drake mwaka 2017 kwenye birthday party yake, na Dennis baba mzazi wa Drake akamwambia kwamba anahitaji unichore tattoo ya mtoto wangu, yani akimaanisha Drake, kwenye mkono wangu wa kuume, naye akakubali kufanya hivyo, na anasema kuwa aliichora tattoo hiyo bure kabisa bila kumcharge kiasi chochote cha fedha, licha kwamba yeye sio fan wa rapper Drake, lakini alifanya hivyo kwa mapenzi tu. Na kipindi ambacho anamchora Dennis baba mzazi wa Drake anasema kuwa alikuwa akimsumbua sana akidai kwamba anaumia pakubwa, hivyo akawa anamforce kuharakisha, yani kuichora tattoo hiyo na kuikamilisha mapema, na hiki ndicho kitendo ambacho kilipelekea yeye kutokuwa comfortable upande wa uchoraji mpaka picha kutotokea vile ambavyo ilipaswa vizuri sana. Anasema kuwa alitumia masaa 4 tu kuichora tattoo hiyo, tofauti na vile ambavyo huwa anafanya kutokana kwamba aliharakishwa na baba huyo, and that's why hiki ndicho kilichopelekea tattoo hiyo kutokutokea vizuri. So hivi ndivyo ambavyo Mike mchoraji wa hiyo tattoo ameamua kujitetea. Kwa kuitazama picha hii, huu mkono wa babake ya Drake na sura ya Drake unaipa asilimia ngapi? Hii hapa ni SNS Management.